Askari mmoja wa jeshi la magereza anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Singida kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mwananchi mmoja mnamo Novemba 26, 2024 majira ya saa 5 kamili usiku huko katika kitongoji cha Stendi, kata ya Mkwese, wilaya ya Manyoni, mkoani Singida. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo Novemba 27, 2024 na kamanda wa polisi mkoa wa Singida SACP Amon Daudi Kakwale, imebainisha kwamba chanzo cha tukio hilo ni kuwa katika eneo hilo kuna wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM waliokuwa katika nyumba moja wakiwa na kikao chao cha ndani. Wakati kikao hicho kikiendelea, walivamiwa na kundi la wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na vurugu kubwa kutokea, ambapo askari magereza ambao wapo katika gereza ambalo lipo karibu na eneo hilo walipigiwa simu na kujulishwa juu ya uwepo wa vurugu hizo, ikabidi watoke kwenda kuona hali ilivyo, huku wakiwasiliana na polisi. Walipofika eneo la tukio, walianza kushambuliwa kwa mawe, jambo lililowalazimu kupiga risasi hewani kuwatahadharisha na kuwazuia watu waliokuwa wakiwashambulia kwa mawe. Aidha, katika purukushani hizo risasi moja ilimjeruhi George Juma mwenye umri wa miaka 41 ambaye alikuwa mgombea wa kitongoji cha Stendi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Uchunguzi juu ya tukio hilo bado unaendelea ili kufanikisha kuwakamata wale wote waliosababisha vurugu hizo.